Asubuhi njema rafiki mpendwa. Tuanze siku yetu tukiwa na Mungu. Kwa maana hii ndiyo siku ambayo Bwana ameitengeneza. Tushangilie na tufurahie. Rafiki mpendwa, leo tunakumbushwa na neno la Mungu, maana mimi najua mipango niliyopanga kwa ajili yenu, asema Bwana, mipango ya amani, si ya mabaya, mipango ya kuwapa tumaini na kesho njema. Katika Yeremia 29 mstari wa 11. Hata tunapokumbana na changamoto au huzuni, tunaweza kuwa na tumaini kwa sababu kesho yetu iko mikononi mwa Mungu. Hii inatupa nguvu kuendelea kutenda mema na kuamini kwamba kila hatua tunayoichukua ina maana. Tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru kwa kuendelea kutupenda na kutuongoza kila siku. Leo tunakuomba utuonyeshe njia zetu, utupe amani moyoni mwetu na utusongelee mbele kwa matumaini. Utulinde kutokana na hofu, wasiwasi na changamoto zisizo za lazima. Tusaidie tuchukue kila hatua kwa imani na ujasiri, tukijua kwamba mipango yako ni ya amani na kesho njema. Tunaweka siku yetu na wiki yetu mikononi mwako Bwana. Tulinde na utuongoze. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Nakutakia wiki njema iliyojaa baraka na matumaini. Kwaheri.